Mtazamaji wa Mark Da Prince TV, hapa unayemuona kwenye runinga yako ya Mark Da Prince TV ni Mark Da Prince, jina langu. Mark Da Prince, msanii, mshauri, siku hizi najiitaga daktari wa masuala ya moyo, yani daktari wa moyo. Na si daktari wa moyo yule ambaye mnafikiria labda hospitalini, hapana. Masuala ya mapenzi kwa wale walioumizwa. Sasa mi ndo huwa nawatibu. Unavyojuaga kwamba mapenzi huwa hayana tiba, hayana daktari, lakini sasa mi niko hapa kwa sababu yako. Nishawahi kuumizwa, nishawahi kupenda, nishawahi kupendwa. Najua hivyo vitu vyote. Hili ni darasa la mapenzi. Hii TV yangu, hiki ni kipindi ambacho kinaitwa Darasa la Mapenzi. Nashukuru sana kwa mtazamaji wangu kufungua TV hii, uendelee kufungua. Leo ndio mwanzo, lakini tutaenda tukiendelea, kwa sababu nimekuwa nikifanya utafiti wangu moja mbili pale, nikaona kuna watu wanaumizwa, kuna watu wanaumiza, kuna watu wanapenda hawajui wanapenda kwa sababu gani, na vitu vingine tu vingi kupitia mapenzi, ila watu hawajafahamu ni kwa nini. Sasa nikaona kwa sababu Mungu kanipa kipaji, Mungu kanipa ushauri, isiwe budi nifungue TV yangu hapa ili tuweze kushauriana vitu mbili tatu. Na kama nachokiongea kama kitakufurahisha, share, komenti, sema pale umejifunza nini ama imefunza mwenzako kitu gani, nitaweza kushukuru. Kabla tujaendelea, ningetamani usubscribe kwa hii TV yangu ya YouTube, Mark Da Prince TV, na ukitaka kunipata kwa mitandao zingine, Instagram, Facebook, Twitter, kila pahali, TikTok ni Mark Da Prince. Hilo ni jina langu ambalo nalitumia kwa social media zangu zote. Sasa leo ndio kuanza, na tunataka tuanze na yule mtu ambaye anakupenda, labda we una shauku ama labda unaona kama hakupendi ama yani unataka kujua utajuaje anakupenda. Sasa hapa nina njia tano, japo kuna njia nyingi, lakini tutaanza na hizi njia tano. Njia ya kwanza ambayo utajua mtu ambaye anakupenda kwa dhati. Mtu ambaye anakupenda kwa dhati huwa hajipendekezi. Ati aanze kukuambia unajua labda mi wazazi wangu walikuwa hawataki kabisa niwe na mwanaume, wengi wamejaribu, wameshindwa, lakini nikajipata tu kwako. Huyo mtu hakupendi kabisa. Yaani hapo hamna mapenzi. Mtu ambaye anakupenda huwa anakwenda direct kwa point. Anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwamba anakupenda. Na hawezi kuambia ati kumpata ilikuwa bahati, hapana. Anasema huo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na atakuwa anakuambia vitu vya ukweli, sio vitu vya kukudanganya. Na mtu ambaye anakupenda hata haogopi kukuambia kitu gani, hata kama utasikia vibaya, kwa sababu anajua mwisho wa siku ndio ukweli uliopo, hata kudanganya na hata kufanya vitu ati kwa sababu ndio umpende zaidi. Yeye kama anakupenda atakufanyia vitu kama mtu ambaye anakupenda. Kwa mfano, mtu ambaye anakupenda akichelewa pahali atakwambia kwamba mimi nimechelewa, lakini niko kwa ndugu yangu na nitakuja masaa fulani, na nilitoka masaa fulani, na kama unaweza kujiandalia labda chakula kwa sababu nitachelewa, haina kesi, lakini nitakuja, niulie radhi. Huyo ni mtu ambaye anakupenda, si ati nilitoka tu sikuwa najua nitachelewa, lakini nikajipata nimechelewa. Kwa hivyo nitajaribu nione kama naweza, ama nitumie fare basi nije haraka. Ni kama wewe ndio ukamwambia akwende huko. Huyo mtu atakuwa hakupendi. Jambo la pili, atakwambia ukweli bila kujali utahisi vipi. Mtu ambaye anakupenda atakwambia ukweli. Mtu ambaye anakupenda, kwa mfano, akiwa kule nje, labda kuna mtu atamkatia, labda atafurahisha mtu akamwambia hapana, ama labda hata rafiki yako anaweza akamtamania, atakwambia moja kwa moja, we kataza yule rafiki yako kwa sababu tabia zake si nzuri, na nishamkataza mara mingi hasikii, kwa hivyo mkataze wewe. Huyo ni mtu ambaye anakupenda kwa sababu anaona kikiendelea kuficha kitaleta shida mbeleni. Kwa hivyo yeye atakwambia mkataze, ama navyotembeaga watu wananitamania mpenzi wangu, na sio itakuwa vizuri kama tunatembea na wewe, ama labda umesikia kitu kibaya kumuhusu, anatoka na mtu fulani, atakwambia ukweli. Huyo mtu nishai kutoka naye kwa mapenzi, lakini Tulishawachana kabla hatujapatana. Sasa hivi yeye ndiye ananifuatilia, lakini sina mpango wote na yeye. Si ati hapana, unadanganywa hapa. Yeye atakwambia ukweli. Huyo ni mtu ambaye anakupenda. Na mtu ambaye anakupenda, namba 3, jambo la tatu utaonyesha mtu ambaye anakupenda, hakutishitishi. Kwa mfano, labda umechelewa kazini kama wewe ni mwanaume, ukarudi chumbani, ukapata mke amenuna. Oh, ukiendelea hivi, sijakuzoea hivi, ukiendelea hivi mimi nitaondoka, ukiendelea hivi heri mimi nikae maisha yangu, ulinipata nikiishi nikiendelea na maisha, itabidi ubadilike. Hapana, utaingia na atakuandalia chakula, atakuandalia maji ukaende kuoga, kisha atakuuliza, mume wangu umechelewa kwa sababu gani? Ukimuelezea ataridhia na lile jibu ambalo utampa, kwa sababu yeye hajui ukweli. Angekuwa anajua ukweli asingekuuliza. Na kwa mfano kama ni mke, eti labda leo hajakuwekea maji ya kuoga kwa wakati, ati ukaanza, oh, mimi nitaoa mwanamke mwingine, we unaonekana umechoka. Mwanamke sio mfanyakazi wako, ni mtu kama wewe. Kwa hivyo mtu ambaye anakupenda kama ni mwanaume atakuuliza, mpenzi wangu, na leo mbona masaa ya kuoga yanapita, naona kama hauna mpango. Naye atakuelezea kwa sababu gani hajaweka, labda ana sababu zake za kibinafsi. Na hata kama hatakuambia, hauwezi kuanza kelele, utatulia, labda akirudi sawa atakuelezea ni kwa sababu gani. Hao ni watu ambao wanapendana. Jambo la nne, mtu ambaye anakupenda utajua vipi? Jambo la nne, mtu ambaye anakupenda utajua vipi? Mtu ambaye anakupenda huwa haangalii background. Kama mademu, lazima demu, oh, unafanya kazi gani? Oh, umetokea wapi? Yaani angalie babako ako ana mali, familia yenyu mko vipi? Yaani vitu kama vile angalii ati umemeki kiasi gani, haangalii vitu ambavyo anakupata navyo. Yeye anaangalia kutoka pale sasa mshaoana kule mbele, mafikirio yako yako vipi, mipango zako ziko vipi. Inaweza ikawa kweli hauna kitu, hauna chochote, wewe ni fukara, lakini una mipango kwa maisha yako, labda unataka kesho yako iwe bora zaidi. Anaangalia umepanga vipi kule mbele. Hicho ndicho kitu ambacho ana focus nacho. Lakini vile vya nyuma huwa angalia umesoma ukafika wapi, umeajiriwa na nani, ati kwenyu hamna kitu chochote, hii hali mimi sitaweza. Hapana, yeye anaangalia mafikira zako za kule mbele. Na kama hamwezani atakwambia kiukweli, mimi nakupenda, lakini kulingana na vile mimi naona hatuwezi kuwezana, kwa sababu una mali ndio, lakini hauna mpango wote kule mbele. Ikitokea hii mali ikaisha, tutarudisha vipi? Atakwambia ukweli. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye anakupenda. Na kama ni mwanaume, haangalia ati wewe ni mrembo kiasi gani. Tukitokea mtaa, labda utakuwa unapendeza, marafiki watamsifia, ati una tabia nzuri. Ndio tabia huwa inachangia, lakini mtu ambaye anakupenda, kwanza mapenzi huja first. Mapenzi yakiingia, kwa sababu hauwezi kuona tabia, na tabia ni kama ngozi, itakuja tu kutokea, ila kama unampenda, hizo tabia mtaenda mkirekebisha. Hautaanza, oh, mimi sikuzoea hivi, nilikuwa nafikiria uko. Hapana. Mtu ambaye anakupenda atajaribu ukue jinsi ambavyo anataka na atajitahidi kadri ya uwezo wake. Hao ni watu ambao wanapendana. Jambo la mwisho, jambo la tano. Japo kuna mengi, lakini kwa leo nimekuletea haya matano uweze kujifunza nayo. Utajua aje anakupenda kwa dhati? Mtu ambaye anakupenda kwa dhati hakosi kukumbusha we ni nani kwa maisha. Kwa mfano, kuna muda ambao labda unaweza kuwa umeajiriwa kazi, ama hata biashara zikaanguka, kazi umefutwa, ama hata umefungiwa nyumba, na ukahisi kama, yani wakati mwingine mpaka nafsi yako inarudi na unyonge. Na pale ndipo mtu ambaye anakupenda atakukumbusha we ni nani. Kwambia haya ni mambo ya dunia na lazima yakuwepo na yameumbiwa sisi. Kwa hivyo kila ambacho unatarajia kule mbele usisahau. Kumbuka we ni mtu fulani na una mipango na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanikisha. Lililotokea Mungu anajua, kule ambako utakwenda Mungu anajua. Usijihurumie sana. Japo wanaume huwa tukifutwa kazi, labda biashara imeanguka, mfungiwa nyumba, unaanza mke atatoroka, atafuata mpenzi mwingine. Kama unampenda mtu hawezi kuwa na mawazo kama yale. Unajua huyu mtu ananipenda, tulipendana kwa sababu ya upendo, si hivi vitu. Na kama imetokea, Mungu ataboresha. Cha muhimu ni maombi.
Na ningetamani kuambia jifunze kuombea mwenzako. Mke mume akitoka akienda kazini, muombee Mungu na mlinde huyu mume wangu kwa leo apate kazi, kwa sababu ni kazi za kubahatisha bahatisha, kwenda akiwa salama, arudi akiwa salama, aweze kusimamisha familia. Sio mume akiondoka, wewe ndo na mpango zako, upigie ex, upigie nani, sahi na muda, atarudi saizi. Hivyo unavunja ndoa yako na umaskini utaishi kwako, kwa sababu Mungu hawezi kusimamisha ndoa yako na hawezi kuleta utajiri kama wewe una mpango zingine. Ataona utakuwa unampotezea mwenzako muda na utakuwa unakula vitu vyake. Kwa hivyo utaishi maskini kwa sababu wewe ndo ni kama umeshikilia nyota yake. Na ndo unapataga kwamba unaweza ukawa na mtu mnapendana na ikifikia wakati akiondoka tu mafanikio yako yanaanza. Kwa sababu gani? Mungu hangeweza kuleta ile baraka, aliona kwamba huyu atakuharibia tu. Kwa hivyo anapoondoka tu mafanikio yako yanaanza. Ama kama ni mume akikuacha tu, basi unaanza kubarikiwa, kwa sababu alikuwa anaona hata akileta huyo mume ataharibu. Kwa hivyo jifunze kuombea mwenzako, mume ombea mke wako, awe vile ambavyo unataka, awe vizuri, akuzalie watoto wazuri na muendelee na maisha. Ndoa ni kuombeana, ndoa ni kuthaminiana, ndoa ni ukweli. Kwa sababu hata ukinidanganya nitacheka saizi, wakati nitakuja kugundua ulikuwa unanidanganya itakuwa mbaya zaidi na hata itatokea tuachane. Na pale ndipo unapopata kwamba watu wanalia kwa sababu wameachwa, watu wanalia kwa sababu wametendwa, hawaangalii kilichosababisha utangamano. Ushawahi kuachwa na mtu ukajifikiria, mbona ameniwacha? Yaani ukaangalia kosa hauoni. Chunguza kule nyuma vitu ambavyo ulikuwa unamdanganya. Alikuwa anavichunguza na anajua ukweli wake, anatulia, ananyamaza tu. Sasa ikifikia pahali, yani amemfika shingoni, anaona sina budi. Sasa we utakaa pale ukisema kwa nini, nilikuwa mzuri, ulikuwa mzuri wapi? Angalia yale yako ambayo ulikuwa unafanya ambayo hayakuwa yanapendeza. Mtazamaji, ni mwalimu wako wa roho, naitwa mwalimu wa kiroho Mark Da Prince. Subscribe kwa hii TV yangu, naenda kukuletea mambo mengi sana. Najua utafurahia hiki kipindi, utafurahia hii televisheni, utakuwa unaifungua mara kwa mara. Sasa tumeongelea mtu ambaye anakupenda, na next nitakuja na yule mtu ambaye hakupendi, lakini we unaona anakupenda kwa dhati. Hata ukasikia kipi kutoka kwake hauwezi kuingiza akilini, kwa sababu unajua anakupenda, ila kwamba huyo mtu labda na wapenzi wengine wengi, anakuchiti, anakufanyia vituko ambavyo we hauoni. Utajuaje mtu kama yule? Nitakuwa nakuletea hivi karibuni. Wewe endelea kusubscribe, nitashukuru pale ikikufurahisha, comment, uniambie Mark Da Prince nimejifunza hiki. Share na mwenzako aweze kusaidika. Kama wewe haijakutokea, basi labda nitaleta nyingine ambayo imekutokea, nitaweza kushukuru. Nimeshukuru kwa muda wako, nimeshukuru kuwa na mimi muda huu. Zidi kutizama hii televisheni, subscribe, nitaweza kushukuru sana. Ni mwalimu wako Mark Da Prince ambaye pia ni mwanamuziki. Kwa hivyo niko na nyimbo pia kule YouTube, unaweza angalia. Na nyimbo zangu waga ni za mafunzo. Kila nyimbo naitoa ni ya mafunzo, unaweza kujifunza. Usipojifunza darasani, unaweza jifunzia pia kwenye wimbo. Kwa hivyo mimi nachukua yote naiweka pamoja. Asante kwa muda wako, Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Asante.